Weka mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, unanijua maisha yangu, unanijua mwenendo wangu, unanijua kutoka kwangu na kuingia kwangu, unanijua. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba useme na mimi kwa majira haya machache, useme nami. Hebu nyie mnayekwenda Kenya mkuja hapa, mnaweza mkatumikia kusudi ambalo sio la kwenu, mkaacha la kwenu, halafu hilo ambalo sio la kwenu halina majibu ya kwenu, lakini lile ambalo ni la kwenu ina majibu. Naona ukimiliki mali ya mtu, yani vitu misiye ndo angara, yani naona unamiliki chombo na hii chombo vitu misiye honyo. Nimekuelewa. Sasa tuache hayo maisha au tuamuru ya kwako sasa, ya kwako sasa mwenyewe eh? Tuamuru ya kwako mwenyewe. Ule bibi yako singavaro ngani ina vita vyake, ina changamoto yake, naye unakuwa mwaminifu, wewe anakusulumu. Unakuwa mwaminifu, yeye anakupiga chenga. Akishashika tu hiyo pesa unayemuokotea ya kwako kutoa ni shughuli. Ni kweli. Halafu mnasema tu Mungu hayupo, hakuna unabii. Mungu anaona anachofanyiwa mtoto wake na anajua maumivu ya moyo wa mtoto wake. Unapomchelewesha mtoto wa mwanamke mwingine na anakufanyia kazi baadaye unamdhulumu, maana yake unadhulumu boma lako, unaleta laana kwenye uzao wa hilo boma, na hao watu hawadumuki na maisha hayataendelea vizuri. Ni watu ambao watafilisika tu. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mimi sikusaidii. Mungu aliyekuumba atakusaidia. Lakini Mungu ashuke akusaidie, anapitia wanadamu akusaidie. Baba, iya. Nifungue tu njia uende Kenya kufanya kazi au uzurure tu huku wanafunzi. Lakini wakati naongea nikiwa pale pamoja na elimu yako, mimi naona ilangita ngolosi. Ilangita nyo. Wakati nasema ewetu kulolo wiro Kenya. Yaani unabii ni fumbo. Maono ya mtu yaliyoko mbele. Mungu anaona kile kinachokuja mbeleni. Anataka kiatamiwe, kilindwe ili kisiharibike. Haleluya. Watu wanapenda kutabiriwa tabiriwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Ezekiel 21 mstari ule wa 21. Naomba tuende haraka haraka, tuanze mstari ule wa 19, alafu tutaendelea kidogo kwa sababu pia ya muda wetu na majira yetu.
Tena mwanadamu,
Tena mwanadamu,
ujiwekee njia mbili,
ujiwekee njia mbili,
upanga wa mfalme wa Babeli
upanga wa mfalme wa Babeli unaokuja,
kuja. Hizo mbili zitatoka katika nchi moja.
hizo mbili zitatoka katika nchi moja. Ehe.
Paandike penye kichwa cha njia
Ukaandike mahali, ukaandike penye kichwa cha njia. Tena haraka kidogo, iendayo mjini.
iendayo mjini. 20.
20.
Utaagiza njia ya upanga upate
Utaagiza njia upanga upate. Ehe.
kufikilia Raba wa wana wa Amoni na kufikilia Yuda katika Yerusalemu.
Ehe. Ndio.
Wenye maboma 21. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia.
Naomba unisikilize. Mungu anazungumza na taifa la Israeli, anawaambia ya kwamba mwanadamu, ujiwekee njia mbili upanga, na huu upanga una kazi ya kufanya juu ya wana wa Amoni. Anasema ya kwamba Upanga ule utafuatilia wana wa Amoni. Wana wa Amoni walifanya kitu gani juu ya taifa la Israeli? Wana wa Amoni walifanya jambo gani likawa machukizo mbele za Bwana? Liko jambo ambalo limetokea. Ukisoma kile kitabu cha Ezekieli 21:21, anasema ya kwamba maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia kuu, alisimama penye njia panda. Tunataka tuangalie kinachoua maisha ya watu, tunataka tuone kinachotesa watoto wa watu, tunataka tuone kinachotesa wanandoa, tunataka tuone nini chanzo ya matatizo uliyo nayo, nini chanzo ya vita uliyo nayo, nini chanzo ya majaribu uliyo nayo. Njia panda kuna jambo limeendelea. Anasema mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, amesimama penye njia panda ili afanye kitu gani? Ili afanye jambo gani? Amesimama kufanya kitu gani? Hebu naomba mfalme wa Babeli aje hapa. Huyu hapa ni mganga, huyu hapa ni mfalme wa Babeli. Akaja njia panda. Alipokuja njia panda, maandiko anasema akautumia uganga. Haleluya. Akasimama penye njia panda, atumie uganga wake, atumie uganga wake. Ehe.
Alitikisa mishale
Akatikisa mishale huku na kule, huku na kule.
huko na huko,
Ehe.
akaziuliza terafi,
Akajiuliza terafi, akatazama maini.
akayatazama maini. 22.
22.
Katika mkono wake
Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura za Yerusalemu,
alikuwa na kuviweka vyombo
kuziweka vyombo vyake vya kubomolea terafi.
vya
Huyo mfalme wa Babeli ameenda penye njia panda. Alivyoenda njia panda, akaanza kufanya uganga njia panda, akaanza kuharibu maono ya watu, akaanza kuharibu biashara za watu, akaanza kuharibu wanandoa, akaanza kuharibu uchumi wa wanandoa, akaanza kuharibu watoto wa shule, akaanza kuachilia roho ya mafarakano. Akasimama njia panda, akasema ya kwamba watu hawa hawatafanya biashara, hawataoa na kuolewa, hawatazaa na kuongezeka, hawatakuwa na amani. Amesimama njia panda. Huyu ni kuhani wa giza aliyesimama njia panda kwa ajili ya kuharibu maisha yetu, kwa ajili ya kuharibu